Crazy Rocket now available on PMBet.
Tuko na kocha Juma Mgunda, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Namungo. Kocha, heshima yako.
Asante, nashukuru.
Hongera kwa maandalizi ya msimu mpya mpaka hivi sasa.
Namshukuru Mungu tunaendelea maandalizi kama nilivyosema awali kwamba sisi tuko kwenye maandalizi na mechi hizi ni sehemu ya kuangalia kile ambacho tunajiandaa nacho. Kwa hiyo tumemaliza mechi hii, kwa hiyo programu inaendelea. Hivi tumemaliza mechi hii, huwezi kuamini. Ina maana kesho tunaendelea na programu yetu ya mazoezi. Kwa hiyo vile ambavyo tumeelekezana kwenye viwanja vya mazoezi na leo inaonekana vijana kwa namna moja nyingine wamefanya. Kwa hiyo kuna mazuri pia ambayo yameonekana. Licha ya kushinda, tunachoangalia ni ile performance ya timu inavyokuwa. Tunahitaji nini na tunaelekea kufanya nini. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kuna vitu ambavyo tumeviona, tunaenda kuifanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi, kwa sababu kama nilivyosema awali tuko kwenye maandalizi. Kwa hiyo tunaendelea maandalizi yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hizi mechi, kwanza niwashukuru sana waandaaji wa mashindano haya kwa sababu wametupa sisi fursa ya kufanya mazoezi na kujaribisha kile tunachofanyia mazoezi. Kwa hiyo tumecheza mechi hii hapa, utaiona mechi hii imekuwa tofauti na mechi ya mwanzo, kwa sababu mechi ya kwanza ndio ilituonyesha kwamba tuna mazuri gani na mapungufu gani. Tuliporudi kwenye uwanja wa mazoezi tukaifanyia kazi. Leo tumecheza mechi nyingine. Kwa hiyo tumechukua vitu vingine, yale mazuri tunaendelea kuendeleza na yale mapungufu tunaweza kufanyia kazi, kuyapunguza kwa kiasi kikubwa, kisha kwamba mwisho wa yote katika maandalizi yetu basi tunapata kile ambacho tumekusudia kukipata.
Tumeona umebadilisha kikosi kilichocheza mechi iliyopita na hii. Nini siri ya kufanya hivi?
Kwa sababu wale wote ni wachezaji wa Namungo na tumewasajili sisi Namungo kwa ajili ya kuitumikia Namungo. Kwa hiyo kuwachezesha kwanza ni sehemu yao ya kazi yao ya kuitumikia Namungo. Kwa hiyo tuliwapa nafasi ili waone kwamba wamekuja Namungo kuitumikia Namungo. Kwa hiyo nilichokifanya ni kitu cha kawaida tu kwa sababu wale wote ni wachezaji wa Namungo.
Okay, sawa sawa. Tuliona Namungo miaka kadhaa iliyopita ilishiriki mpaka michuano ya kimataifa kwa kombe la shirikisho.
Ndio.
Pengine hivi sasa kwa namna unavyoiandaa timu yako unaweza ukaiandaa kufikia mlengo ule wa mafanikio ambayo aliyapata miaka ya nyuma?
Kikubwa ni kwamba timu yoyote ile unapojiandaa unakuwa na malengo yako. Malengo ni kufanya vizuri na kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunachokifanya ni kuiandaa timu vizuri, kufanya vizuri, kupata matokeo mazuri na mwisho yote baada ya mashindano kuona yale malengo yetu tumefikia kiasi gani. Hayo ndio malengo ya timu yoyote ile yenye kutaka kushindana.
Na kwa kiasi kikubwa ligi imekuwa ikitawaliwa na timu mbili kubwa, lakini kwa namna unavyoona hizi timu ambazo tunaziita ni timu za daraja la kati, kwa maandalizi yanayofanyika kuna namna yoyote ya kuweza kutikisa utawala ule ambao upo kihistoria na kirekodi?
Ukweli ni kwamba unapojiandaa na mashindano hujiandae na timu, unajiandaa na timu, unajiandaa na mashindano. Kwa sisi tunajiandaa na mashindano ya Premier League. Sasa Premier League iko na hizo timu unazozitaja wewe. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kucheza Premier League. Haijalishi tunacheza na nani. Madhali tunajiandaa na mashindano na NBC Premier League. Wale wote waliomo ndani ya NBC Premier League ndio watakuwa washindani wetu. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kushindana nao.
Usajili, tumalize na hili usajili ambao umeufanya, maingizo mapya kwenye timu unayaona vipi, na tayari kwa namna moja au nyingine wameshaanza kushikana na wale waliokuwepo?
Nafikiri baada ya maandalizi haya kabla ya ligi kuanza, ukiniuliza swali hilo nitakupa majibu yaliyokuwa sahihi. Sasa hivi bado naendelea na maandalizi.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Mbarikiwe sana. Salamu alaykum.
Asante.